Vipi shemeji?
Safi mzima.
Niambie shemeji yangu. Kwanza mbona umekuwa adimu sana kiasi hicho?
Sawa. Shemeji mimi nipo.
Alafu isitoshe sasa hivi umebadilika kabisa yani. Yaani sio mtoto yule wa 2000 ambaye nilikuwa namjua mimi. Sasa hivi umekuwa wa 3000.
Hamna shemeji, kawaida.
Ah, niambie shemeji.
Safi tu shemeji. Alafu shemeji, mimi kuna kitu nataka nikuulize hapa. Mimi nakuuliza kuhusu rafiki yako. Maana simuelewi kabisa yani. Maana nampigia simu, simu haipatikani. Maana muda mwingine inapokelewa afu inakata. Kwa hiyo sielewi shida nini.
Sijui nianzie wapi shemeji yangu kueleza. Ila kwanza pole. Pole sana. Mpenzi wako yule ambaye unamjua sio yule tena. Yaani amebadilika kabisa yani. Mimi mwenyewe nikumbuki hata kidogo. Na kifupi, yani amekuwa chizi kabisa yani.
Amekuwa chizi shemeji? Shemeji, acha utani bwana. Mbona unapenda kumtania hivyo? Hebu kuwa serious basi shemeji.
Shemeji, ni ngumu kukueleza mpaka ujionee wewe mwenyewe. Ila kwa sasa hivi kidogo kuna sehemu naenda. Naomba nisaidie namba yako. Nitakucheki.
Nilijua ni uzushi, kumbe mchawi ndugu. Wanaweza ukampenda sana, kumbe mwenzi anakupa. Waweza fanya wema kabatili, wanaweza kukutenda usifikiri. Watakuvua nguo kwenye mwili, alafu watashindwa kukustili. Kwani wako wapi? Napoteseka mwenyewe. Licha ya mateso nayopata, kuna mtu ananijali. Licha ya vitimbi navyopitia, kuna mtu ananikubali. Penzi la chizi, nimechizika mpenzi, penzi la chizi, nimechizika mpenzi, penzi la chizi, nimechizika penzi la chizi, nimechizika mpenzi.
Wewe vipi? Toka toka. Nyie vipi mnamuelewa huyu? Ah, kuharibiana biashara tu afu.
Oh. Majirani wote mbwa, majirani zangu wote ni mbwa paka, kwa sababu walisema oh, akizaa mtoto haolewi. Kapata janaume sasa lina miela mingi, linanifanya mimi na enjoy life. Wacha enjoy life leo imba majirani mbwa, basi hajakosea mbwa. Majirani mbwa wote mbwa tu, sawa sahi. Wao walipiga mimi majungu wanangu wasiolewe. Haya, akapata mume kwa milionea na kula mtungi na tamba maisha. Maisha yote ya kwangu mimi hapa. Haya, ngoja niende kwa wife material, wife material, wife. My family baby sweet, come here please, hapa nje. Balfaknen mouth. Hautoki. Hautoki na kunya. Na kunya hapa hapa barazani kwangu, na sinaonyesha kama mimi ndo mkosa lazima na kunya. Mimi ndo mwanaalamu. Wow, wife material, my business. Come here please, you understand? I love you. Yeah.
Kwani hapo ni kiroba cha unga?
Huh?
Iko ni kiroba cha unga?
Uona kwanza uninue niinuke mwanaume.
Nikuweke wapi?
Mumeo.
Baba yangu maisha gani haya jamani?
Okay, all right.
Kesho kutwa tunataka kuitwa mkwe ndio upo hivi jamani, sasa kama kaja huyo mume mwenyewe tunaonekana wadhaifu mundani.
Oh?
Kwa umepewa hela mkuja kunywa pombe au sio?
Wewe kwa vile tutapata hela nyingi, yaani nyingi sana. Wanatakiwa hebu tuache hayo. Tuacha unga nini ujinga, ulevi, pombe ujinga, bora tu bia fresh. Sikiliza. Wewe mwanao karudi.
Karudi.
Yupo?
Yupo.
Au umeongea naye?
Nimemwambia mume wangu ila mtoto amesema yeye hataki ndoa.
Ah?
Hajaridhika naye.
Ah, haiko sitaki kusikia hataki. Mimi nataka kusikia ndoa tu, sio nyingine. Ah. Okay. Mwite. Mwite haraka ongee naye mwenyewe kwa sababu wewe huwezi. Na wewe hujui kuongea na mtoto kama anataka kuolewa, na mimi nataka kuwa bilionea. Nataka hela tu nikalewe.
Lavu. Lavu.
Abe.
Njoo.
Ah, mama huyo, mama kipenzi, mama mzazi. Oh, wewe loga mwanangu sasa hivi wewe acha. Mwanangu, mama yako ongea naye hujaongea naye?
Baba, mimi na mtu wangu.
Wewe unanitukana mimi? Unasemaje wewe?
Balavu, hamna.
Nakukosea radhi, unijui na huwa nguo hapa nakukosea radhi hapa hapo unakuwa wewe unakota wako. Ah, wewe umekubali umekataa kuolewa?
Mimi sipo tayari kuolewa na mtu wangu.
Ah, ume wewe jeuri. Alafu wewe mwanamke ndo unamtia huyu kiburi.
Kiburi gani Baravu? Kama kumwambia nimwambie, afu mtoto amwambie hivyo unaposema wewe hawezi kukuelewa.
Wewe unaelewa malezi huyu mabaya. Kwa nini akatae kuolewa kati mimi nataka kuwa bosi na kuwaonyesha huko baa. Haya mimi la pombe nalipa nani? Kama sidu tukaile barua tukaeka 70,000. Kula bia niwelewesha watu kule deki mpaka watu wanasema wewe bosi. Ah, unataka kuolewa hela nalipa nani? Nazungumza na wewe pumbavu, hela nalipa nani? Tuwezeshe huyo mume afaidi. Wewe mtoto zuri, akili alina basi bwana. Ndio maana nikasema familia kama hii mimi sitaki. Wala tu nile mtungi familia yangu pombe potelea pote. Kuna faida gani? Wala tu familia yangu iwe pombe. Acha kaongeze mai. Ila ikirudi hajakubali. Wewe na wewe yenu moja kwenu kijijini. Wanawazimu.
Kwani nini? Kwani binadamu hawana wema? Kwani nini? Kwani hivyo ndivyo mnavyosema? Kwani nini? Kwani
Kama nilivyokuambia ndugu yangu,
Ndio.
mimi hapa nimekaa nimetafakari, nimefikiria kukaa na mali zote hizi hapa na kuangalia sina mlisi ambaye anaweza kalisi mali zangu.
Ndio.
Kwa mimi nilichokiona nataka nioe.
Unataka?
Nataka kuoa.
Unataka kuoa?
Ndio.
Hebu ngoja kwanza.
Uniamini au?
Sio sikuamini, ila nakujua. Ujue mimi nawe baba mmoja, mama mmoja. Tofauti yetu mimi nawe ni marafiki. Kwa hiyo tunajuana kabisa mambo yetu, gusa achia. Leo hiyo kushauri kutaka kuoa.
Mimi nataka kuoa kama nilivyokuambia. Kama uniamini basi usiamini.
Hebu ngoja kwanza. Wewe mwanamke ni yupi unataka kumuoa?
Kuna binti fulani wa familia ya mzee Mzugu anaitwa Lavu.
Mzee Mzugu. Unajua Mzee Mzugu namjua, ila sasa sidhani kama kuna mtoto wa kike pale.
Mtoto anaye.
Yupi huyo?
Kuna mtoto fulani hivi mweupe mweupe hivi. Mdogo mdogo hivi.
Anaitwa nani?
Anaitwa Lavu.
Love. Kwa hiyo mtoto ndio aliyekuchanganya kabisa, yani mpaka kufikia hatua ya kutaka kuoa.
Kanichanganya sana. Na mimi lazima nioe.
Unajua nini? Mpaka unafikia hatua ya kutaka kuoa. Unajua mambo yako yameshaacha. Sasa leo unataka kuoa kweli?
Nadhani nitakapokuwa nimemweka ndani tayari, hayo mambo taacha.
Basi sawa. Siwezi kupinga maamuzi yako. Kwa kuwa umetaka kuoa, haina shida. Swala likifikia utaniambia, nitakusapoti, maana siwezi nikakupinga.
Sawa kabisa.
Kwani nini? Kwani Binadamu hawana wema. Kwani nini? Kwani hivi ndivyo mnavyosema? Kwani nini? Kwani binadamu hawana wema? Kuwa uyaone ndo haya waliokuwa wanasema. Nilijua ni uzushi, kumbe mchawi ndugu. Unaweza ukampenda sana, kumbe mwenzi anakupa. Waweza fanya wema kabatili, wanaweza kukutenda usifikiri. Watakuvua nguo kwenye mwili, alafu watashindwa kukustiri. Kwani wako wapi? Napoteseka mwenyewe. Licha ya mateso nayopata, kuna mtu ananijali. Licha ya vitimbi navyopitia, kuna mtu ananikubali. Penzi la chizi, nimechizika mpenzi. Penzi la chizi, nimechizika mpenzi. Penzi la chizi, nimechizika mpenzi. Penzi la chizi, nimechizika mpenzi.
Samahani bro. Kuna mkaka fulani tulikuwa tunamtafuta. Ni mrefu kidogo. Sawa. Ni mweusi. Ila hayuko vizuri kiakili, ni chizi. Kwa hiyo tulikuwa tunamtafuta, labda kama umemuona labda utuambie umemuona wapi.
Sasa akili. Hapana bro. Sijamuona.
Kwa hiyo wala hujawahi kumuona mtu wa design kama hiyo kupita katika hii mitaa?
Anapitaga hapa. Ila kwa leo hajapita kaka.
Asante.
Nashukuru sana. Nimeenjoy. Hakika nipiga mipasi yangu fresh. Sio mbaya. Sikutegemea kama ningepata vitu kama hivyo. Maana sio kwa mipasi ambayo nimeweza kugonga gonga tu ndani. Yaani sio poa.
Yaani kwanza usitaki kunifanya mimi ndo mwanamke, yaani ndo mwanamke kuliko wanawake wote.
Hakika. Wewe ni mwanamke bora kwangu mimi. Maana sijawahi kupata mwanamke kama wewe.
Basi sawa, haina shida. Alafu baby, kuna kitu kimoja hujanifanyia.
Kitu gani tena?
Haukijui eh?
Hapana, mbona kila kitu tayari?
Unajua bana.
Kipi tena?
Kweli? Hivi. Basi sawa, mimi naenda.
Utaniua mtoto wewe. Utanitoa roho wewe.
Kwa heri bana.
Kwani nini? Kwani binadamu hawana wema? Kwani nini? Kwani hivyo ndivyo mnavyosema? Kwani nini? Kwani binadamu hawana wema? Kuwa uyaone ndo haya waliokuwa wanasema.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema?
Hapa sio kwema.
Kwa sababu gani sasa?
Nini sasa umefanya? Manake nini?
Sasa ndugu yangu, ni kitu gani ambacho ukielewi wewe? Hivi hujui kama mimi ni mtu wa kugusa achia au hujui hilo?
Kwa hiyo kugusa achia ndo unaona bora uniharibie na mimi. Unagusa, unaachia. Unaniharibia na mimi. Mara hapo umenichafua.
Hivi wewe kazi yako kunifuatilia mimi au kufanya kazi niliyokupa wewe?
Heshima yangu mimi unaniharibia. Unajua mimi najulikana hapa mtaani. Watanichukuliaje mimi hapa? Unanivua nguo ndugu yangu, unaniaibisha mimi mtaani hapa.
Wewe nakuvua nguo kivipi?
Wewe jamaa, oh, unajua una matatizo sana wewe.
Unajua mpaka majibu ya barua yatoke huko ndio yanifikie mimi. Itakuwa ni lini sasa? Ndio niweze kupiga mpasi yangu.
Oh.
Wewe ndugu yangu wewe.
Hebu sikiliza.
Na Mungu hapendi, nisikilize nini? Siwezi kukubali. Uchafu wako mimi mwanangu ndio unakuja kuniharibia mimi. Eh? Nini sasa unafanya sasa?
Shika hii.
Eh? Ya kwanza hiyo. Ya pili. Ya tatu.
Unajua hiyo inaitwaje?
Nifunge mdomo. Furusi hizi shehe. Shehe inaikuwa huku. Kule mambo yameenda vizuri kabisa.
Au sio?
Yaani ule malafu ule wa kwako.
Sasa haina shida.
Wewe ni mtu wa maana kabisa wewe.
Sawa kabisa.
Bosi mwepoa.
Basi haina shida.
Ndugu yangu.
Naomba kidogo basi ufike ndani kidogo angalau upate hata juisi.
Haina shida ndugu.
Unajua tena.
Bosi mtu wa maana kabisa wewe.
Kapate hata kinywaji.
Mambo ya Bosi.
Kwani nini? Kwani binadamu wana wema?
Shoga yangu.
Kwani nini?
Hivi hawa mbona kama ana roho mbaya kiasi hicho? Kitendo cha kumtelekeza ndugu yao kule majalalani anakaa anahangaika vile. Mbona ana roho mbaya kiasi hicho?
Kwani wewe hilo swala ndo unalifahamu leo?
Yaani wana hatari. Mkaka anahangaika kule majalalani anakaa kutangatanga ovyo ovyo, lakini wenzako wameshakaa wanakula tu bata humu ndani. Yaani ndugu ameamua kumtelekeza ndugu yao tena kwenye madampo machafu. Hivi unajua juzi nimepita pale kwenye ile dampo. Ni yameshindikana au wamemloga wenyewe?
Kwani wewe ndo unashangaa sasa hivi au? Familia ina roho mbaya. Familia si wachawi. Yaani ndugu yao anahangaika huko anakula bata.
Yaani hawa mimi nahisi tu watakuwa wameingiliana kwenye mambo ya ulisi hawa. Wala hawana lolote. Yaani watu eti wanakaa wanakula vizuri. Hivi huwezi amini juzi wamechinja kuku.
Yaani nikwambie kitu. Yaani Msomali anahangaika. Mimi nimemkimbia sokoni juzi nakwambia. Ananikimbiza nikashika viatu nikasema Mungu nisaidie.
Afu yule kaka jamani, sijui ni Aisha tukalili asikuone. Ni anakufukuzia huyo, utafikiri umemwibia cha kwake.
Na changenga yule siku akijisuza nitam
Kwanza nicheke. Kwa nyie kina bidada niwaulize. Yaani matumbo ya uzazi yamewacheza. Mshipa watako kwa nyuma ndo usiseme. Mmeguswa wenyewe. Wewe kama una huruma alikuwa anakukimbiza, kwani usingemchukua? Umchukue uende naye kwenu. Na we mara sijui ni na nini, roho mbaya inakuhusu. Udugu wangu ndio kilichokuleta. Sasa naomba niwakumbushe kitu. Msilolijua huenda au mnalijua mnajisahau, yani mnajisaulisha, mnajizima data. Kuanzia leo na kuendelea, mimi ndo mama mwenye nyumba. Ninaposema mama mwenye nyumba, namaanisha mother house. Ninaposema mother house, namaanisha mama wa mjengo. Yaani namiliki mjengo. Mjini hapa sio masihala kumiliki mjengo, so poa. Hey, chukulieni hizi. Mmekaa, oh, nini na nini? Kilikuwa wewe babako na kibanda udugu wangu. Umekuja hapo ni kustiri. Unakaa kilikwenda kilirudi yanakuhusu.
ishia hapo. Unatakiwa uongee shida iliyokuleta hapa.
Tulia shoga yangu. Kwanza wewe umetoka huko titi titi titi. Haya umekuja sasa umeongelea sijui ndugu yako sijui na nini. Haya mambo za nywele zako zinakuhusu nini? Oh, sijui unajitamba wewe ndio mother house. Eti mother house. Kama mmemloga ndugu yenu tusiwaambie, tusiwaambie. Watu mmekaa mmekondeana, hamna hata roho nzuri. Kazi tu roho mbaya zimewakaa. Mnashindwa kumchukua hata huyo ndugu zenu mje mmweke hapa ndani. Wangapi wanaishi na vichaa ndani mwao kwa sababu ni ndugu zao, wana roho ya utu. Roho mbaya.
Sasa kiufupi ndugu wangu usichokijua tu, yani nikwambie. Kumbe unajua nina roho mbaya nje mpaka ndani. Sasa kilichokufanya ukae hapa mwenyewe unengeneke, sijui ni na nini. So nakula tu. Nakula najilamba mwanamke. Sasa hivi nimeanza kumiliki mjengo.
Vya kupita hivyo.
Mtoto nitaanza kutoka kwa nyuma mashallah. Ah, Mungu anipe nini mie? Haya. Hizo sio shida zangu. Kwanza akijanileta hicho. Kilichonileta hapa, we dada mwenye nywele utafikiri jini mahaba, naomba hela yangu ya kodi. Na wewe nywele zimekufumuka, sijui huna dressing table, naomba hela yangu ya umeme. Shida zangu ndo hizo tu. Hivyo vingine sio shida zangu.
Sasa mimi hapa shoga yangu, hela nilionayo hapa ni ndogo, nataka kubana matumizi.
Hadi unahesabu.
Nikopesheni kama mnayo. Sasa unacheka nini?
Udugu wangu, sio shida zangu. Hela unayo kidogo, unayo nyingi, hainihusu. Hela umeme ndo kila kitu.
Mdada una roho mbaya we. Shika.
Haya ndo mambo bwana.
Na kwanza ukae ufikirie ndugu yenu anateseka.
Maneno tuliokuambia ukae ufikirie, ndugu yenu anateseka sana.
Mjini akili nguvu, nenda shamba ukalime.
Kwenda huko.
Kazi ya roho mbaya tu.
Haiwahusu.
Achana na yule.
Amekondeana kina roho mbaya.
Karibuni.
Asante sana mkuu. Mkuu, tumekuja. Ile kazi uliosema tutaiona, tumeshaiona. Lakini sasa yule kijana pale mtaani ni maarufu sana. Tulichokuwa tunaomba sisi ombi letu ahame. Ahame mji kabisa. Au sio dadangu?
Ni kweli kabisa, tunahitaji apotee.
Penzi la chizi, nimechizika mpenzi.